Dirisha yamebaki masaa zaidi ya 24, lakini tuseme kwa utimamu imebaki siku moja na ushee tuweze kukamilisha dirisha liweze kufungwa. Kwa na sisi Singida Black Stars usajili wetu utakoma pale ambapo dirisha la usajili linafungwa. Yani TFF wakifunga dirisha la usajili mba na Singida Black Stars tunasema na sisi tumemaliza usajili. Lakini kwa dakika hizi zilizobaki, kwa masaa haya yaliyobaki, kwa siku hii moja iliyobaki, bado lolote linaweza likatokea na tunaweza tukaongeza mchezaji endapo kocha na benchi lake la ufundi wakasema tuongeze mchezaji wa aina fulani kwa mahitaji fulani kama ilivyotokea kwa Patrick Israel Mwenda. Lakini pia wapo wachezaji ambao tumewatambulisha katika siku ya Singida Big Day ambao hawakuwepo Singida, hawajaripoti bado kambini, lakini tayari usajili wao umekamilika kwa 100% na muda wowote wataungana na timu kwa ajili ya kushiriki kwenye michuano ambayo tunaenda kushiriki msimu huu. Hapa namzungumzia Ibrahim Rashid Parapanda, linda mlango wetu ambaye tumemuongeza kwenye safu yetu ya magolikipa kutoka kule Zanzibar. Uzuri wa Ibra Parapanda ni golikipa kijana ambaye ana uwezo mkubwa. Tulimuona akicheza ligi kuu ya NBC msimu uliopita, na mimi kipindi hicho nafanya kazi kule, alikuwa ni mmoja wa walinda mlango wetu, namfahamu vizuri. Yeye tayari amemwaga wino kuitumikia tena Singida Black Stars. Lakini pia Victorian Adebayo naye pia ni sehemu ya wachezaji ambao tumewasajili na tumemtambulisha, anaenda kujiunga na timu yetu muda wowote kutoka sasa. Lakini si peke yake, yuko Patrick Israel Mwenda ambao najua sasa hivi shauku ya mashabiki wa Singida Black Stars ni kutaka kuendelea kusikia habari za Patrick Israel Mwenda. Kwa naye nithibitisha ni miongoni mwa wachezaji ambao tumefanikiwa kupata saini yake katika kipindi hiki cha mwisho mwisho kuelekea kufungwa kwa dirisha la usajili. Anaenda kuongeza nguvu kwenye timu yetu hasa katika eneo la safu ya ulinzi wa kulia, naye ataungana na kikosi kuelekea katika mapambano yetu ya msimu mzima.
Yes, na hizi dharura hizi mchezaji hajawasili kambini na mmekamilisha usajili, isije kawa ikatokea kama ambavyo baadhi ya timu hapa mjini ikiwemo wakongwe baadhi kila wakisajili wanakutana na bana, wanaambia bana, huyu hamjamalizana. Nini kinatokea? Mmekamilisha usajili lakini bado hawajawasili kambini.
Sisi tukisema mchezaji amekamilisha usajili na mawasili kambini, maanake tayari ni mchezaji ambaye hakuna shaka hata kidogo ni mali ya Singida Black Stars. Ikitokea dharura nyingine na kuwa sasa ni ya upande wa mchezaji, upande wa timu ama upande wa club, tunakuwa tumeshakamilisha yale yote ambayo tunakuwa tuyakamilishe, na ndio maana tunamtambulisha mchezaji. Ukiona tunamtaja mchezaji ni sehemu ya kikosi chetu, maana yake kila kitu kama club kimekwisha kamilika. Kwa hiyo hayo hatutarajii kutokea kwa upande wetu, lakini tunaelewa inapotokea mchezaji amechelewa kuripoti kambini, wakati mwingine, kwa mfano kwa Victoria na Adebayo, yeye amechelewa kujiunga na kambi licha usajili wake kufanyika mapema, ni kwa sababu alikuwa anasubiri kupokea kiatu chake. Ameshinda tuzo ya mfungaji bora kwenye ligi ambayo alikuwa anashiriki huko. Na hiyo kilichomchelewesha ni hizo sherehe za kupokea taji lake, na tayari ameshanitumia picha kuthibitisha kwamba kweli kilichokuwa kinamchelewesha ni kiatu, na kiatu chenyewe kweli alikuwa anastahili kukisubiri na sio cha kutumwa cha kumtumia mtu kumwakilisha. Ni mchezaji ambaye ana rekodi nzuri kwenye ligi ambayo anashiriki, lakini pia kwenye bara la Afrika ni miongoni mwa wachezaji ambao saini yake imekuwa ikiwindwa kwa muda mrefu na vilabu kutoka hapa nyumbani, na hatimaye Singida Black Stars tumefanikiwa kunasa saini yake, naye ataenda kuungana na timu. Kwa hiyo dharura yake ilipokelewa na uongozi kwa sababu ni dharura ya msingi. Hii ni karia ya mchezaji, naye anakuwepo katika matukio kama haya kwa lengo la kuendelea kutengeneza historia yake, lakini na sisi tunamhitaji. Kwa tayari ameshakamilisha hayo, anaingia kwenye timu muda wowote kuripoti kwenye kikosi cha Singida Black Stars.
Mwalimu Patrick Ushebe pamoja na benchi lake la ufundi wanasemaje?
Patrick Aussems na benchi la ufundi wana matumaini makubwa na wachezaji, wanawaamini sana. Wamefanya program kwa kipindi chote cha pre-season. Tumecheza mechi ya kirafiki kuelekea ligi kuu, mechi yetu katika siku ya Singida Big Day dhidi ya Aigle Noir, tukapata na ushindi pale Joseph Gwede. Kwa hiyo kila mchezaji sasa hivi ukiangalia mechi zetu tatu nne za mwisho hizi za kirafiki tumeshinda shinda magoli 5, magoli 4, magoli mangapi. Ni wastani mzuri ambao kwa walimu wanaona sasa yale ambayo tulikuwa tunayaandaa kwenye timu yetu yameeleweka vyema. Kwa hiyo walimu wana confidence kubwa na timu, na tunaenda ku approach mechi zetu za ligi kuu ya NBC tukiwa na confidence ya kutosha kwamba tunaenda kupambana sasa vitani.
Yes, cha mwisho sasa Massanza, nje ya uwanja mashabiki wa soka ni miongoni mwa watu ambao wanatoa sapoti kubwa sana katika timu, na kwa namna ambavyo walikuwa wanazungumza, wanasema watakuwa wanaambatana na timu kila inapoenda msimu huu. Je, mipango hiyo ipo?
Sasa hii ni mipango ya mashabiki. Mashabiki huwezi kuwazuia wakiwa na mipango ya kuisupport timu, ndio tunachokitaka.
Mipango yenu nyie sasa kama mashabiki.
Tunataka mashabiki waje. Sisi mipango ni kushirikiana na mashabiki wetu, kuwatambua kama hivyo, na tumekuwa nao tukishirikiana tangu tulivyoanza mpaka sasa. Mmeona namna ambavyo tumekuwa tukifanya nao program hata uwanjani katika siku ya Singida Big Day na mambo mengine ambayo yanaendelea, tunaendelea kushirikiana nao, lakini uhuru mkubwa tunauacha kwa mashabiki wanapoamua kuisupport timu yao ya nyumbani kwao, huo ni wajibu. Yaani haihitaji klabu kuja kumbembeleza shabiki njoo njoo, hapana. Shabiki ambaye anaisupport timu yake, yeye mwenyewe ana wajibu wa kuisupport timu yake kwa hali na mali. Kwa hiyo wakiambatana na timu au wakiifuata timu inapoenda kucheza mechi za ugenini, na mashabiki si ambao wapo Singida peke yake. Hii timu mashabiki wake ni kila sehemu ambako watu wanataka kutusapoti, tunawakaribisha. Mfano tunaenda Mbeya ambako awali ndio ilikuwa makao makuu ya timu yetu ya Ihefu, kipindi hicho kifahamika kwa jina hilo, na sasa Singida Black Stars. Kwa hiyo kule tayari tuna kundi kubwa la mashabiki ambao wanatamani kuiona timu ambayo iliwahi kuwepo pale kuja kuisupport. Lakini pia nchi nzima sasa hivi mpira wa miguu umekuwa watu wanashabikia timu kutoka mikoa mbalimbali. Haishangazi kuona mashabiki kutoka Dar es Salaam wanaishabikia Mashujaa ya Kigoma. Ndio lugha ya mpira ilivyo. Lugha ya mpira ni kuwaleta watu pamoja, lakini sisi kama Singida Black Stars tunawapa kipaumbele kikubwa mashabiki wetu kutoka hapa mkoani Singida, na tunaamini kwa mipango na mikakati ambayo wako nayo, na bahati nzuri mimi nawasiliana nao moja kwa moja, tunaamini tunaenda kushirikiana na wanaenda kuisupport timu yao kwa sababu wao ndio wenye timu yao ya mkoa. Au wengine ni mashabiki wa soka ambao wanaipenda timu yetu, lakini wao ndio mashabiki wenye timu yao katika mkoa huu wa Singida. Kwa hiyo tunawakaribisha na tutafurahi kuwaona wakija kuambatana nasi hasa kwenye mechi zetu hizi za awali, lakini kwenye kila mechi ambayo Singida Black Stars tunaenda kucheza.